One Day Yes TV Online. Sisi.
Wakileta chokochoko zao baby, naomba uambie, wala chochote wakikushawishi usiwasikie. Wambie kwamba wendo wangu dali mbali wakimbie, na tena naheshimu nyumba yangu hani, sio kwa mama ntilie. Na tena kwangu upo down, sio kama vibweka, njoo kwangu mtoto wa town, na kwako sitotoka. Na tena wambie umenimalizaga, ndotoni na kuota, kama ni mganga ameniweza, maana hata maji nachota. Kwako sinaga maji gambo, ndo umeninasa kama chambo, penzi letu toka kitambo, so juzi wala jana, long time ago, waambie sasa.
Yeah. Sema nini? I say.
Na kama hivyo yani.
E bwana, mambo vipi watazamaji wa NDS TV Online, kwa majina yetu DJ Prince Wanangu hapo Marekani, napenda kuniita Alien, mtu mwenye akili nyingi bwana. Bado tuko pale pale kwenye mji wetu hapa kwetu Nyarugusu Camp, tunazidi kupiga mastori na tuko na Blaza hapa na tunakwenda kupiga naye mastori mwanzo mpaka mwisho. Bwana, let's go. Blaza, mambo vipi?
Poa sana.
Kama kaa. Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Anakuwa nimepoa kabisa.
Ya, njaa sana nini.
Shida nini?
Changamoto tu za mazingira hapa nyumbani.
Yeah.
Ya, ndo inatupelekea kuwa hivi.
Labda Blaza, tungetamani kujua jina lako.
Mimi naitwa Prosper, ila kwa majina mengine naitwa Tony the King.
Tony the King.
Yeah.
Kwa nini una majina mawili kaka?
Si unajua binadamu ndo tunavyokuaga. Nina jina la wazee na jina la kazi ambayo labda naifanya.
Yeah. Yes, na labda tungetamani kujua kazi yako, unafanya kazi gani?
Yeah. Mimi ni mwanamuziki ambaye anajitafuta kwenye game.
Mwanamuziki.
Yeah.
Labda tungetamani kujua hiyo kazi yako ya muziki unafanya peke yako na wenzako vipi?
Yeah, nafanya peke yangu.
Ilikuwaje mpaka ukafikia ukafanya peke yako?
Naweza nikasema kipindi cha nyuma niliwahi kuwa kwenye kundi, kukatokea changamoto fulani, nikawa nimefukuzwa kwa kundi, ndo kukatokea mtu ambaye anataka kunisapoti na kufanya kazi mwenyewe kama hivyo.
Yes, na hapo hapo kwenye kufukuzwa kwenye kundi, kitu gani kilikufanya mpaka ukafukuzwa kwenye kundi? Na tunatamani kujua na mashabiki zako wanatamani kujua hicho kitu.
Okay, ni kwamba mi mwenyewe, yani kibinafsi mwenyewe sijui shida ilikuwa nini, ila ni ile tu labda watu hawakufurahia kufanya kazi na mimi.
Yaani ikatokea ghafla tu.
Yeah, nikaambiwa ni 1 2 3.
Stop kazi.
Yeah.
Na ulipoambiwa hivyo ulijisikiaje wewe kama wewe?
Lazima ujisikie vibaya, afu pale unapouliza kosa langu nini, afu unaambiwa hakuna kosa ila tumeona tu iwe hivyo. Nikasema haina shida, labda haikuwa riziki.
Yes, na ulipoambiwa hivyo ulichukua maamuzi gani wewe kama wewe?
Asante, chukua maamuzi gani? Nilitulia na nikawa napambana mwenyewe kutafuta msimamizi mwingine, na Mungu sio Asumani, nikawa nimempata.
Yes.
Yeah.
Yaani kwa sasa una msimamizi kabisa.
Yeah, nina msimamizi.
Yes. Na una ngoma ngapi mpaka sasa tokea ufukuzwe mpaka this time una ngoma ngapi?
Ngoma ambazo labda nimeziposti, aidha ngoma ambazo ninazo.
Ambazo umesha post kwenye mitandao ya kijamii.
Nina ngoma kama mbili nishaposti audio mbili na video moja.
Yes, labda tungetamani kujua ngoma yako ambayo imekupa jina mpaka sasa upo hivyo gisi ulivyo.
Naweza nikasema mimi sijawa na jina kivile. Yeah, ila ninatarajia kwa siku za mbeleni hapo nafikiri watu wataelewa ninachokifanya, na hapa kambini pia nitajulikana.
Yeah.
Yeah.
Basi labda tungetamani kusikia au talent ambayo unayo mpaka sasa kwenye ngoma yako kwanza wewe kuifanya. Tungetamani kusikia talent ambayo unayo uimbe kidogo tu ili mashabiki zako wakumbushie zile enzi ngoma yako bwana, au si? Mic yako hiyo. Mimi sikushikii, unaimba mwenyewe.
Okay. Kuna ngoma nataka, kuna ngoma inaitwa Waambie, inabidi wasikie kidogo.
Yes.
Wapatie mambo hao.
Okay. Wakileta chokochoko zao baby, naomba uambie, wala chochote wakikushawishi usiwasikie.
Sema nini?
Wambie kwamba wendo wangu dali mbali wakimbie, na tena naheshimu nyumba yangu hani, sio kwa mama ntilie. Na tena kwangu upo down, sio kama vibweka.
Ah.
Njoo kwangu mtoto wa town, na kwako sitotoka. Na tena waambie umenimalizaga, ndotoni na kuota. Kama ni mganga ameniweza, maana hata maji nachota. Kwako sinaga majigambo, ndo umeninasa kama chambo.
Yeah. Sema nini?
Penzi letu toka kitambo, so juzi wala jana, long time ago, waambie sasa.
I say.
Na kama hivyo yani.
I say unyama sana. Umeoa? Big up sana kaka. Yes. Unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Tony the King.
Yeah, Tony the King, kuna watu mpaka sasa hawajafahamu Tom the King kama upo kwenye ndoa vipi, umeshaoa?
Bado nipo single, sijaoa.
Kwa nini uwe single mpaka sasa?
Siku yangu haijafika, ikifika nitamchukua.
Siku yako ndo siku gani hiyo sasa tukitamani kujua?
Ni siku, yani siku ambayo Mwenyezi Mungu amenitengea.
Okay, siku ambayo Mungu amekupangia wewe.
Yeah.
Yes, labda tungetamani kujua au kufahamu una mchumba.
Mchumba.
Yeah, sisi kitu cha kwanza, si kitu cha kuongea direct.
Ni kitu cha kuongea, ndio mchumba yupo, mchumba ninaye, ila siku sasa ndo bado haijafikia.
Yeah. Ila unajua kuna wachumba wengine wanapenda sana, unajua kwenye media jina lake litajwe nini? Yaani munyama fulani sasa mchumba wake nini, unamtaja jina kidogo ili mashosti na maex wasikie nini ile wivu nini. Tunatamani kujua jina lake anaitwa nani?
About jina, sasa yeye unakuta hapendi, sasa ni mtaje, so kutaja jina
Yeah. Yaani hataki kuwa wazi.
ya jina lake watamjua tu siku ikifika, nikimtangaza ndo huyo hapa, suni namchukua fresh, watamjua, ila kwa sasa hivi acha ibaki kuwa siri.
Yeah. So umempendea nini?
Ni mzuri, ni mpole, mkarimu, afu ananielewa, tunapendana tu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yes. Yaani sana unyama.
Ya sana.
Sasa tungetamani kujua au kufahamu mchumba wako na ungempa maneno fulani hivyo ya kumhagi, maneno fulani ya kumwambia mchumba wako.
Kama maneno gani yote nishamwambia, afu anajua kuwa sina jipya.
Maneno kwa sababu kwenye media, yani mashabiki wajua sasa huyu jamaa anajua.
Mke wangu nimwite mke kwa sababu yeah, so nampenda sana, afu ni bora kuliko wanawake wote wale ambao labda nishawahi kuongea nao, afu namheshimu, namuelewa sana, afu nampenda kuliko kitu chochote kwenye yeah.
Yeah. Una ndoto naye sio? Yeah. Yes. Sema nini? Ndio kwenye moyo huyo. Yeah.
Anaishi peke yake yani.
Ndio umempenda kabisa. Kabisa umchiti kabisa hata kidogo.
Siwezi.
Yes. Labda tungetamani kujua kitu gani huwaga upendelee ukiongea mbele ya mashabiki zako.
Kuhusiana na nini labda?
Yaani kitu ambacho wewe unasikia, yani sasa siwezi kuongea kitu fulani kwenye mbele ya media nini, wakakisikiliza kitu gani hicho?
Amna, unajua kitu ambacho, yani kila kitu ambacho kinastahili kuongelewa mbele za watu ni vizuri, na kila ambacho utaona ukikiongea labda kitakuharibia jina, sio vizuri na hakuna umuhimu wa kukiongea. Yeah.
Na labda tungetamani kujua tabia zipi ambazo unazo utakagi kuziweka, yani kuziweka wazi mbele ya mashabiki zako, zinajificha tabia zako kindakindaki, tabia gani hizo?
Mimi tabia zangu nzuri, sinaga tabia mbaya kuficha, yani kila kitu changu kama ni tabia yangu kila mtu anajua.
Yeah.
Na mtu anafichaga tabia mbaya kwa sababu tabia mbaya huwezi kuonesha kwa watu kwa sababu atakuchukulia tofauti.
Yeah.
Kama alikuwa anakuheshimu basi atanani, lakini mimi sina zile tabia mbovu na tabia zangu tu za kawaida.
Yeah. Yani tabia zako amazing fulani hivi.
Kwa tabia yangu kila mtu anajua, Tony uko hivi, uko hivi.
Yeah.
Basi sina tabia mbaya na sina tabia ya kuficha mbele za watu ya.
Ya, labda tungetamani kujua tuende kwenye kimziki, una ngoma gani ambayo unaiandaa hivi soon na mashabiki zako jiandae kuipokea?
Ngoma ni nyingi. Ya, ngoma ni nyingi. Kama hapa ninatarajia kuachia video ya nyimbo yangu ambayo inaenda kwa jina Tuishie Hapa. Ya, nina ngoma My Baby bado sijaachia. Ya, na ngoma Nafurahi. Na ngoma nyingi tu, lakini niseme tu kwa wale ambao wanataka kumuelewa Tony anafanya kazi gani, ngoma zake zinaelimisha, akiachia ngoma inatuachia ujumbe gani. So niwape tu niseme wawe soon, yani wawe ready, yeah, wawe ready soon kupokea vitu vyangu vikubwa na vizuri tena vyenye kufundisha. Na pia yule ambaye labda hajasema chochote kuhusu Tony the King aangalie kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Atakuta vitu vyangu afu atajua da huyu mtu kama alikuwa hajatoa support, atasema alichelewa wapi ili aweze kutoa support afu tufanye vitu vikubwa na watu waelewe kwenye mazingira yetu haya ya.
Ya, labda kuna neno gani ya kuambia TV ambayo inayo yani iliyoko hapa mbele yako na watu wanaokutazama mpaka sasa? Tutamani ungewaambia maneno fulani watu wa One Day Yes TV online.
Nawapenda.
Yes.
Mwenyezi Mungu awabariki na kila mmoja kwa kile kitu ambacho anakifanya, basi ayaone matunda ya kile kitu ambacho anakifanya.
Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day Yes TV Online. Nilikuwa nami mwanzo mwisho mpaka sasa. Tulikuwa na brother na tulikuwa napiga mastori bwana leo kwenye makamera and director aliyotufanya mpaka sasa tumefikia kwenye ubora. Director Sake kama Sake bwana, ni Dijo kama Dijo nangu hapo Marekani napenda kuniita Ali ni mtu na akili nyingi bila kumsahau Akro Arkam J Manega. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi